Haleluya. Sisi tunamshukuru Mungu, tunasimama hapa kumshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai anazidi kutupa. Tunamshukuru kwa nyimbo. Kwa kwenye anajua nyimbo itatusaidia kwa makofi. Tumshukuru Mungu kwa pamoja.
Amina.
Neno la Mungu wetu limefunuliwa kwa wanabii, lakini neno la Mungu wetu limefunuliwa kwa wanabii, lakini neno la Mungu limefunuliwa kwa wanabii, lakini neno la Mungu wetu limefunuliwa kwa wanabii.
Kwani siku kwa siku tunajiandaa juu ya kunyakuliwa, na tunaamini kama ni kweli, na tunaamini kama tutanyakuliwa, kwani neno la Mungu linasema tukiamini mjumbe na ujumbe tutanyakuliwa. Kwani zawadi ya mtu ambaye anaamini mjumbe na ujumbe ni kuokolewa. Kwani na Mungu anatuma nabii wakati ya kuambia watu wakuwe makini, wakuwe kuna vitu ambavyo vinaenda kutokea. Sasa Mungu anatuma nabii juu sisi ambayo tunaamini yule nabii tupate wokovu. Na tunashukuru hiyo sana. Mimi nashukuru kwa upande wangu sana kwa yote Mungu ananitendea kimaisha. Kuna mahali nilikuwa Mungu akanitoa, si kwa nguvu zangu, ni kwa upendo wa Yesu amenipenda. Kuna vitu tofauti na ikala na kumbuka vilikuwa vinanifunga sana. Vya mingi nimevitaja kama kukunywa pombe, vitu vingine vibaya, lakini kuna ingine pepo ilikuwa inanifunga sana, lakini tangu nimekamata, nimeamua na nikabatiziwa ya mara pili, nikaacha hiyo kitu. Ilikuwa kupenda mambo ya kabumbu ya football ilikuwa inanifunga sana. Hata wakati tulikuwa kanisani huko Bible School, nilikuwa hata niko kanisani na niko naangalia mechi iliendelea aje. Unaona, nilikuwa nafungwa sana. Na kwa sasa hata sijuwake kama hiyo kabumbu na kuwaka tena, sijuwake kama wamecheza ama hawakucheza. Nilikala nikakumbuka Mungu yale amenitendea, nikasema lazima hiyo kitu siwezi kosa kushukuru Mungu. Ni miujiza kwangu, kwani nilikuwa nafungwa sana na hiyo. Nashukuru kitu ingine, usiku tulipokuwa nyumbani tulipata ajali kubwa kupitia mtoto Megan, alianguka vibaya. Hata sikuwa najua kama leo tunaweza kumuona mzima ama tutakuja kanisani, kwani hali alianguka amo, mimi niliogopa kama mzazi, hata nikalala niko natetemeka juu alianguka vibaya sana, alishuka mahali parefu akaanguka, nikasikia mwili yangu inaingia woga mingi. Lakini asubuhi niliona naamuka, nikajaribu kumgusagusa mwili nisikie mahali ukimtonesha naweza lia. Nikamfinya finya mwili yote mahali anaweza kuwa naumwa, nikaona mtoto haumwi. Nikasema Mungu mzima, tunaamini Mungu mzima. Mungu wa Branham ni Mungu wetu ambayo anatutendeaka miujiza kabisa. Sijue ni naweza nikaseme aje, ni ishara kwangu, kwani niliona kitu kimefanyika usiku. Mama yake hakukuwa, alikuwa kazini, lakini sikukuwa na amani. Nilikuwa najua tu saa ni saa tutaenda kwa mganga. Hata nililala niko namgusa nisikie kama ngala napumua. Kila muda nasikia kama naweka masikio kukifua yake nisikie kama ngala napumua. Lakini hadi saa hii iko mzima. Mungu wa Branham ni mzima. Tusikuwe tunakatika nguvu, tuendelee kuwa na imani, kwani mahali tunaelekea ndio pazuri. Wokovu wetu unakaribia sana. Mungu awabariki.
Amen.